Kodi. Lazima tusumbuane sumbuane. Nakupa wiki moja, huo umeshahama hapa nyumbani kwangu, sawa?
Mimi kila siku ni mtu wa kutoa pesa kweli. Chumba chenyewe sionyeshi na natoa tu pesa kila siku. Wapi na wapi jamani?
Sasa nyumba anayotaka yeye mimi sina. Unaona? Alafu kibaya zaidi ni askari, soja.
Yule dada wetu kumbe hajafiwa wala nini?
Hajafiwa.
Nimeambiwa ameno yuko mbwi.
Yaani wewe acha, kuna dalali ananisumbua huyo. Yaani hata sijui nimfanyeje.
Nyumba ya tatu kutoka hapa. Kienda mbali mtapotea.
Sawa.
Na kingine nilimwambia arekebishe mkataba wake kwa sababu haujaainisha umeme 1000 kwa mwezi au kwa siku.
Mwenda wazimu mkubwa, nataka kukakamata tu siku moja. Muone kwanza, kunguru wa kijani huyo.
Nini sasa wewe bwana, mbona hivi bwana?
Bondo, Tifa ananihangaisha.
Sasa nakuhangaishaje?
Hii yote ni kwa ajili yako. Hivi umekula shilingi ngapi?
Ah, ni tu hela ndogo.
Ah, hela ndogo kiasi gani? Hebu niambie umekula shilingi ngapi?
Umenipa 100,000.
Haya. 100,000 ndo unanipa 10,000. 10,000 kweli, 10,000. Bondo.
Sasa wewe, sasa nimeshaisha mimi na dili jingine. Mambo yakishatiki sasa tunagawana pasu pasu.
Yameisha. Mwanaume nimekimbia kama pijo. Kama pijo.
Sasa unamuogopa nini wewe Tifa? Unamuogopa nini?
Wewe, mwanamke kale kijeshi jeshi na kukamata uniache. We.
Sasa unamsomesha tu, unamwambia tu maneno bwana, ilikuwa 1 2 3 ameisha.
Wewe unaona rahisi sio?
Tatizo muoga.
Wewe.
Hapa ndo kwa mwenyewe.
Hapa ndo kwa mwenye nyumba hapa. Chilumba. Sio mazingira fresh nini?
Karibuni.
Asante.
Sasa kabisa kabisa. Kabisa nimependa. Na chumba chenyewe kwanza ni kikubwa.
Kuna nafasi sana.
Jumla nimepapenda Kati ya vyumba vyote nilivyotafuta hapa nimefika.
Vyote nilivyokuonyesha lakini hiki hapa umenasa.
Hiki kwanza kikubwa. Na mazingira yenyewe maji, umeme.
Afu sana. Sasa hapa maji buku, umeme buku.
Na yenyewe.
Yaani hapa ubwete, malengo ubwete hapa.
Wewe dalali mzee kweli.
Wewe tu. Professional, mimi professional dalali. Sasa nafikiria tuandalie mkataba. Kwa sababu kila kitu kimeshakuwa tayari.
Mkataba. Ah, haina shida.
Haya.
Anaonyesha mchangamfu kidogo.
Hapo umefika. Yaani mpangaji akija hapa kuhama hapa atake mwenyewe. Na wanayohama hapa wengi wanaenda kujenga nyumba zao. Umeelewa?
Hapa nitaishi
Tena dalali Bondo wewe. Mkataba huu usome uelewe.
umeme, maji.
Maji. Sasa.
Bwana. Bwana safi. Ujumla tu nimekubali.
Umekubali.
Nimekubaliana.
Umekubali. Kwa hiyo hapa umeme buku, maji buku.
Ah.
Umenielewa? Yaani ubwete wanajisemea walopote.
Wewe mwana dalali. Wewe kweli dalali mzee, wewe si wa mchezo.
Ubwete.
Maji ubwete.
Maji ubwete, malenga ubwete hapa.
Unanikumbusha kwetu sasa.
Umeona eh? Sasa mimi si ninajua.
Umeona? Alafu bwana dalali, hapa kusema kweli hapa nitaishi.
Hapo hapo tutaishi.
Hapa nitaishi maana nilikuwa natafuta sehemu kweli.
Sasa mpango sasa.
Mpango hapa tushamalizana.
Hapo tushamalizana. Safi.
Kwenye kuhamia nitajua mwenyewe.
Haina shida.
Ah, hapana. Yaani kuhamia eh? Hata kesho tu wakiweza wanaweza wakahamia.
Au sio?
Eh, ndio.
Haina shida.
Leo basi naweza nikafanya mpango na nini na mama toto.
Eh.
Aje afanye usafi.
Kwa leo haitawezekana, lakini kesho labda
Kwa hiyo kesho atahamia.
Sawa, haina shida.
Haina shida. Kwa hiyo mkataba akatoe photocopy.
Karibuni. Akatoe photocopy alafu hii original anairudisha.
Ah, okay.
nabaki
Eh, yeye
Photocopy anabaki na yeye mwenyewe.
na copy. Ah.
Haina shida. Kila kitu shwari hapa.
Haina shida.
Eh, karibuni sana.
Haya basi. Asante mama mwenye nyumba.
Haya, asante.
Dalali Bondo anapita.
Haina shida.
Dalali mzee.
Mume wangu, hebu rudi mara moja tuongee.
Naam.
Niambie.
Mume wangu, wewe umejawa na tamaa ya ulevi wa pombe tu na sio kusomesha watoto.
Naam.
Hmm? Kwa nini lakini? Maana vyuo vimejaa vingi tena vya gharama nafuu na ada unalipa kidogo kidogo.
Sina hela, naomba unielewe mke wangu. Mimi sina hela.
Huna hela kivipi? Yaani vyuo vile sio kwamba unalipa ada mara moja, unalipa ada kidogo kidogo. Kwa nini unakuwa hivyo lakini mimi nikueleweje? Hmm? Ulevi tu maendeleo hata hamna.
Unasemaje wewe mwanamke?
Nasema leo unakula nini?
Nakula ugali.
Ha? Nini? Wewe umemtoa wapi?
Nimemkuta juu kule kalala kwenye mtaro kalewa hajielewi.
He? Kwa hiyo umemkuta peke yake?
Eh. Watu tunapita kwa juu. Mimi nikasema ngoja nichungulie nichungulie kidogo. Wewe si mzee Bondo unamjua? Tila lila kalewa.
Sasa nikwambie kitu. Asante kwa kumleta. Wewe nenda zako tu, nashukuru.
Basi dada, hiki chumba kama nilivyokuambia. Baada ya siku mbili mtu akitoka wewe unaingiza vyombo vyako. Umenielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa babu, lakini kweli.
Hiyo mimi ndio professional. Mimi ndio professional Bondo dalali. Yaani ukimkuta mtu mwingine hapa wote wananijua mpaka kule stand wananijua professional Bondo.
Babu unaongea wewe. Sawa basi mimi kama nikija tu baada ya siku mbili naingia, si ndio?
Haina shida, haina shida.
Sawa. Sawa, mimi naomba tu tuishiane.
Chochote basi sasa.
Tena.
Sasa wewe unafikiri yule mama mimi bila kumpa chochote ni
Babu, kabla hata sijaingia tu mbuzi kwenye gunia mzee Bondo kweli.
nisikilize, yani hicho kama vile tunafunga uchumba. Unajua kuna kufunga uchumba eh?
Basi jamani. Haya.
Pesa kitanzania.
Ya Kitanzania. Haya.
Haina shida baadaye.
Usiniangushe basi.
Hamna shida.
Dada, habari? Nzuri, za kwako? Safi kwema. Naona ulikuwa unaongea na dalali Bondo.
Yeye nilikuwa nataka chumba.
Ah. Wewe umeshapata?
Nimepata kweli.
Amekwambia tuko
Kaniambia baada ya siku mbili tatu naingia.
kabisa. Humu ndani watu wameshaonyeshwa vyumba zaidi ya watu 20 shoga yangu. Nikiwemo mimi mwenyewe. Hivi ninavyokuambia vitu vyangu viko nje na ameshachukua kodi ya miezi 6.
Kila mtu na bahati yake anti.
Kweli eh?
Inawezekana wewe ulikuwa umetoa hela ndogo, umetoa hela nyingi.
Ah,
Chumba kizuri cha mkono wa kushoto pale safi.
Kwa sasa nifanyeje sasa unavyoniambia umetoa hela?
Sasa mimi mama nitafanyaje lakini jamani?
Umeumia.
Nimeumia mimi mama.
Wewe mtafute mzee Bondo. Unakuja kuniuliza mimi mzee Bondo, sijamuona mzee Bondo wala nani.
Ina maana amenitapeli.
Isipokuwa ndo maana mpangaji jana kaingia.
Sasa mimi hela zangu nitazipataje sasa mimi?
Unaniuliza mimi tena? Kama mtafute Bondo ulomkabidhi. Unani mimi nilikupa mkataba wewe?
Mama sio hivyo, lakini wewe nyumba si za kwako, ule si mtu wako.
Mkataba nilikupa.
Hujanipa mkataba sawa, lakini sio mwendawazimu, mzee Bondo sio mwendawazimu.
Sasa.